السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. قد أمر الله سبحانه وتعالى بالصدق في عدة آيات، وأثنى على الذين يرعون العهد والأمانات، وأخبر بما لهم من الثواب الجسيم. فقال الله سبحانه وتعالى: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. وقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم من حديث ابن مسعود رضي الله تبارك وتعالى عنه: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. فأخبر صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن الصدق يهدي إلى البر، والبر اسم جامع لكل خير وطاعة وإحسان إلى الخلق، والصدق عنوان الإسلام وميزان الإيمان وعلامة الكمال، وإن لصاحبه المقام الأعلى عند الملك المتعال. بالصدق يصل العبد إلى منازل الأبرار، وبه تحصل النجاة من الآفات وعذاب القبر وعذاب النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimuelekee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu jambo kubwa na adhimu, nalo si lingine ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefuzu na kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo la kusema ukweli katika aya nyingi, na akawasifu wale ambao wanaochunga uaminifu na kutekeleza ahadi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika kitabu chake kitukufu malipo makubwa ya wasema kweli, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku ambayo wa kweli ukweli wao utawanufaisha. Kwani wana malipo gani?
Allah subhanahu wa ta'ala akayataja malipo yao pale aliposema lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, hawa watalipwa pepo ambazo chini yake kunapita mito, khalidina fiha abada, wataishi humo milele, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hakika si vinginevyo, kwa sababu ya ukweli wao waliodumu nao duniani, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaridhia na wao wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika alfawzul azim, kwa hakika si vinginevyo, huko ndio kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Akasema pia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hadith aliyosimulia sahabiyun jalil Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidq, ni juu yenu kujilazimisha na kusema ukweli. Ai ilzamu sidqa, jilazimisheni kusema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir, kwa hakika si vinginevyo ukweli unamuongoza yule ambaye anayejilazimisha nao katika wema, na kwa hakika si vinginevyo, wa innal birra yahdi ila aljanna, hakika huo wema unamuongoza yule ambaye aliyojilazimisha nao kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala yazalu rajulu yasduq, na hatoacha mtu kusema ukweli, wayataharra sidqa, na kujilazimisha na ukweli huo na kujipamba nao, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka pale atakapoandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ni msema kweli, kuwa yeye ni miongoni mwa wale ambao walioishi na kujilazimisha na jambo zima la kusema kweli. Mtume alayhi salatu wassalam, tumeona kwamba katika hadithi hii ameeleza kwamba ukweli unaongoza mja ambaye anayesema ukweli huo katika pepo, baada ya kuwa ukweli huo hawezi kupambwa nao isipokuwa mtu mfanya matendo yaliyokuwa mema. Kwani albirru iliyokusudiwa hapo ni jina linalokusanya kila jambo la kheri na kila jambo la taa, bali kila jambo ambalo linalopelekea katika kuwafanyia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala matendo yaliyokuwa mazuri. Hauwezi ukawafanyia waja wa Allah matendo ya ihsan isipokuwa pale utakapokuwa umejipamba na jambo la ukweli. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujipambe na jambo la ukweli ili ipatikane ihsani katika jamii zetu, upatikane wema katika jamii zetu, ipatikane huruma katika jamii zetu. Kama tutafanya hivyo, tutakuwa tayari tumekwisha ipata anwani ya amani, anwani ya salama. Bali ukweli, ndugu zangu Waislamu, ndiyo mizani ya imani. Hawezi akawa mja Muislamu muongo kisha akawa ni muumini wa kweli. Mtu huyo ni lazima uwe mkweli ili uweze kupimwa katika imani yako na uweze kuongoka katika njia iliyokuwa sawasawa. Kadhalika, ili mja aonekane amekamilika katika matendo yake, ni lazima awe mkweli, kwani kadhalika ukweli ni katika alama za ukamilifu wa mja. Enyi Waislamu, hakika yatakiwa tutambue ya kwamba mkweli yupo katika daraja za juu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kusema ukweli tunaweza tukayafikia au tunaweza tukafikia vile vyeo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevipanga kwa waja wake waliokuwa wema. Kadhalika, kwa kusema ukweli tunaweza tukaepukana na maafa makubwa. Watu wengi wanaingia katika madhara kwa sababu ya kusema uongo. Mwajiriwa aliyekuwa na ajira yake tayari yupo ofisini kwake, watoto wake wanaishi vizuri, lakini anaweza akakosa ajira kwa sababu ya kutokuwa mkweli. Bosi wake akamsimamisha kazi, akamuondoa katika ofisi na akabaki mtaani. Sababu ni kwa sababu amehisi kwamba katika shughuli zake yule ambaye anayesimamia amekosa kitu katika ukweli. Kadhalika pia Yule ambaye atakayekuwa mkweli anaweza ikawa ni sababu ya kuepukana na adhabu za kaburi, kadhalika pia ikawa ni sababu za kuepukana na adhabu za moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, bisidqi yakunu alabd mu'tabaran 'inda Allah subhanahu wa ta'ala wa 'inda alkhalq. Qala sallallahu alayhi wasallam min hadithi Hakim ibn Hizam radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, albay'an bil khiyar ma lam yatafarraqa, au qala hatta yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima, wa in kadhaba wa katama muhikat barakatu bai'ihima. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika kwa mtu kuwa na jambo la kusema ukweli, mja huyo anakuwa ni mwenye kuzingatiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika pia waja wanadamu wenzake wanakuwa ni wenye kumzingatia mtu huyu, kwani imepokelewa hadith kutoka kwa sahabiyun jalil Hakim ibn Hizam, Allah subhanahu wa ta'ala amuiradhi, alhadithu alladhi muttafaqun alayhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, albay'an, wauzianaji wawili, bimaana albai'u walmushtari, muuzaji na mnunuaji, bilkhiyari ma lam yatafarraqa, hawa wana khiyari ya kuuziana au kutokuuziana katika ule wakati ambao wao watakuwa katika majlisul aqdi. Na hii khiyari inaitwa ni khiyarul majlis, bimaana ni khiyari ya kile kikao cha biashara. Bado sijanunua na bado hujaniuzia, ninakuwa na khiyari ya kuendelea na mauziano au kutokuendelea. Lakini hata kama tutakuwa tumeshauziana, tumeshapimiana, kadhalika pia muda ambapo tunakuwa hatujaachana, tunakuwa na khiari ya kuendelea na biashara au kutokuendelea na biashara. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua jambo muhimu kwa hawa wauzianaji wawili. Akasema Mtume alaihi salatu wassalam, fa in sadaka, ikiwa wote watakuwa wakweli, wa hadha mahallu shahid, ikiwa wote watakuwa wakweli, wabayana, na wakaweka uwazi katika biashara zao, burika lahuma fi bai'ihima, Allahu subhanahu wa ta'ala atawabariki katika biashara zao. Hii ni baraka min Allah subhanahu wa ta'ala. Ma sababuha? Ni nini sababu yake? Ni kwa sababu wewe unayenunua na wewe unayeuza, nyote katika biashara zenu kuna aina fulani ndani ya muamala wenu ya kusema ukweli na kuweka wazi. Ni balaa lilioje katika jamii zetu za sasa hivi, huko masokoni, kadhalika maofisini, kadhalika mashambani, watu wanafanya biashara lakini hakuna ukweli ndani yake. Watu wanadanganyana, bosi na mfanyakazi wake wanadanganyana, kadhalika pia bosi na mkulima wake wanadanganyana, kadhalika pia bosi na muuzaji wa biashara yake wanadanganyana. Wote wanadanganyana. Yule ambaye anayesimamia shughuli za mtumishi wake hataki kumwambia mtumishi wake ukweli na hamlipi malipo ambayo yanaendana na kazi yake. Kadhalika pia mfanyakazi pia naye anamuibia bosi wake, hafikishi kile ambacho alichouza katika bidhaa ya bosi wake kwa ukweli. Inapatikana almaqt kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, anasema wa in kadhaba wa katama, wote wakisema uongo na wakawa ni wenye kuficha uhalisia wa shughuli zile na biashara zile, Allahu subhanahu wa ta'ala ataondoa baraka, muhikati barakatu bai'ihima, itaondolewa baraka ya biashara. Ndio wamepatikana watu wengi waliopata hasara katika biashara zao, ni kwa sababu ya kushindwa kufikisha kile kiwango au kushindwa kumlipa mfanyakazi wake kile kiwango alichokubaliana. Kadhalika pia huyu mfanyakazi pia baraka ya kazi imekosekana kwa sababu ya kutokufanya kazi kama jinsi ambavyo alivyokubaliana msimamizi wa kazi yake. Hivi ndivyo ambavyo anavyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na tunaona kwamba baraka imeunganishwa na kusema ukweli, kadhalika pia kuwa wawazi.
Na maharibiko ya biashara na kazi na mashamba na mambo mengine yanayofanana hayo, kadhalika pia yameunganishwa kwa mtu kusema uongo na kuficha yale ambayo yanayotakikana kuyadhihirisha. Na hali zetu ni mashahidi, na biashara zetu ni ushahidi, na mashamba yetu pia ni ushahidi. Kwa ndugu yangu Muislamu, hautopata mkweli isipokuwa mkweli huyu atakuwa katika jamii ni mtu ambaye aliyekuwa na thamani kubwa. Fanya biashara siku zote mnatafuta walau mwachukue hata watumishi wale ambao wanaofanya kazi ya dawa, kwa maana adduatu ila Allahi wa shuyukh wal mudarrisun, mwachukue mwaweke katika bidhaa zenu. Imefikia wakati hali imekuwa ngumu, jamii zinaharibika, hakuna ambaye utakayedhani kwamba anaweza akasimamia biashara yako. Hata kama mtoto wako wa kuzaa, inawezekana naye likamfika jambo la kusema uongo na kuingia katika kuitia gharama au kuitia hasara biashara yako. Ayuha almuslimun ibadallah, ilamu rahimakumullah anna as-sadiqa yatma'innu ila qawlihi al-adu was-sadiq wal-kadhibu la yathiqu bihi ba'idun wala qarib. As-sadiq al-amin mu'tamanun ala al-amwali wal-huquq wal-asrar, wa mata hasala minhu kabwatan aw athra fasidquhu shafi'un yaqihi al-athar, wal-kadhibu la yu'manu ala mithqali dharra walau furida sidquhu ahyanan lam tahsul bihi thiqatu wal-istimrar. Enyi waja wa Allah, tambueni ya kwamba mkweli siku zote kauli yake inaaminika na adui, kadhalika pia rafiki yake anaamini kauli yake. Kadhalika pia muongo haaminiwi na mtu wa karibu wala haaminiwi na mtu wa mbali, bali mkweli mwaminifu watu wana uwezo wa kumletea mali zake na mali zao na kuziacha pale na kuacha haki zao pale na kumpa siri zao. Kadhalika pia fahamuni ya kwamba enyi Waislamu, mkweli katika jamii fulani, hata kama itapatikana kwake yeye mapungufu, basi ule ukweli wake itakuwa ni sababu ya watu kumsamehe na kumchukulia udhuru kutokana na yale mapungufu. Bali muongo, hata kama wakati mwingine anaweza akasema kweli, kwa sababu tu ya ile sifa ya uongo, itakuwa ni sababu ya watu kukataa kile ambacho alichosema. Ndugu zangu Waislamu, tambueni ya kwamba sifa ya ukweli ndiyo inayoweza kusimamisha umma, ukawa ni umma wa rahma, ukawa ni umma wa mapenzi. Kwani waqadiman qil ma kana as-sidqu fi shay'in illa zana wala al-kadhibu bi shay'in illa shana. Zamani watu walisema haiwezekani ukweli ukawa katika sehemu ukajipamba maeneo fulani kwa watu fulani, isipokuwa ukweli huo utawapamba watu hao na utapamba sehemu hiyo. Na uongo haukuwa sehemu ukawa katika maeneo fulani au sehemu fulani, isipokuwa uongo huo utawachafua watu hao na kuichafua sehemu hiyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala nahjihi wa tarassama bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mlioamini mcheni Allah, kadhalika pia na muwe miongoni mwa wale wanaosema kweli. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, was-sidqu huwa mutabaqatu al-khairi lilwaqi'. Ukweli maana yake ni kutabikiana habari na lile tukio lenyewe, kwamba habari unayoisema iafikiane na lile tukio. Kwa mfano, mtu akikuuliza leo ni siku gani, unamwambia ni siku ya Ijumaa. Huu ni ukweli. Na ukisema ni siku ya Jumapili, Unakuwa umesema uongo. Kwa jitahid kufanya hivyo ili uweze kuwa katika hii maana aliyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kwani wengi ambao wanaofanya matendo yaliyokuwa mazuri kwa dhahiri yake huwa mara nyingi wanaingia katika mukhalafatul waqi, kisha matendo yale yanaepukana na hali hii ya ukweli na yanakuwa ni habaan mansura. Mathalan almurai, yule ambaye anayefanya ibada kwa kujionyesha, huyu sio mkweli, kwa sababu yudhhiru linnasi annahu min alabidin, anadhihirisha kwa watu kwamba yeye ni katika wafanya ibada, hali ya kuwa si hivyo ambavyo ilivyo. Ikiwa ni daia, jitahid ufanye dawa ukweli, ufanye dawa ya ukweli, na usifanye ambayo unataka watu wakuone kwamba wewe ni dai, hali ya kuwa ni mukhalif. Kadhalika pia ukiwa ni msimamizi wa dawa, ahlul khair, jitahid katika hiyo ibada unayoifanya, uwe mkweli katika ibada hiyo, ili uweze kutabiki waqi na Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukulipa kwa matendo yako hayo. Kadhalika almunafiq laisa bisadiq, mnafiq si mkweli kwa sababu anadhihirisha imani hali ya kuwa yeye si muumini. Kadhalika mubtadi' sio mkweli kwa sababu anadhihirisha kwamba anamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, hali ya kuwa hamfuati Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa kila ambaye anayefanya matendo yanayokhalifiana na waqi afahamu ya kwamba matendo hayo yatakuwa ni yenye kuharibika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapokei matendo ya mtu isipokuwa yale ambayo yaliwafikiana na waqi, na hayo ndio ambayo yanayochukuliwa katika ukweli. Aya hii ndugu zangu Waislamu ni kisa kilichotokea katika moja miongoni mwa vita alizopigana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, nayo ni vita vya Tabuk. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda katika vita hivi akiwa anataraji kwamba hakuna mmoja katika masahaba atakayeacha kwenda katika vita vile isipokuwa wale wenye adhari. Katika hao waliopata tatizo hilo alikuwa ni sahabi Jalil Ka'b ibn Malik. Anaeleza kisa hichi mwanaye Abdullah ibn Ka'b ibn Malik kwamba yeye na wenzake wawili hawakuweza kufika katika uwanja wa vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari nzima hakumuulizia mpaka alipofika kule katika uwanja wa vita. Alipouliza kuhusiana na Ka'b na wale ndugu zake wawili, akawa mmoja kawa chongea na mwingine akawa amewatetea. Mtume hakumjibu yule wala huyu. Aliporudi, munafiqun waliokuwa wameacha kwenda katika vita kwa sababu ya kutaka Uislamu udondoke na Waislamu, bali Waislamu wadhalilike na wapigwe, wakaja kwa Mtume wakatoa udhuru. Ka'b bin Malik na wenzake wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa ni wenye kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya kweli, na kwamba hawakuwa na udhuru wa aina yoyote isipokuwa uvivu na kutamani kubaki chini ya vivuli vya miti. Na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha jua kali na kipindi cha joto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewakasirikia kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala thalathati alladhina khulifu, na juu ya wale watatu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam tarakahum, aliwaacha baada ya wao kuwa wamekhalifu kwenda pamoja na Mtume alaihi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaacha watu hao kwa muda wa siku takriban 50. Kisha ikateremka aya ambayo inawatakasa watu hawa. Hakuna kilichowatakasa isipokuwa ni kule kusema kwao ukweli mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwatakasa na kuelezea kile kilichotokea na hali zao na kwamba walisema ukweli, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe miongoni Mwa wasemaji ukweli. Kwa ndugu yangu Muislamu, ukitaka kusalimika na hii dunia katika shughuli zako za kibiashara, kadhalika pia katika shughuli zako za mashambani, muamala wako wewe na ndugu zako na jamaa zako, rafiki zako, ni lazima ujitahidi kujipamba na sifa ya ukweli, kwani as-sidqu manjatun, ukweli unaokoa, ukweli unasalimisha. Tuwe wa kweli katika kila nyanja ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuokoa na moto wa Jahannam. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kila lililokuwa la kheri na atuepushe na kila lililokuwa la shari. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.